Sorry, mimi na maswali mawili.
Uliza nitajibu haraka haraka. Ndipo. Kabla hujauliza swali lako, kuna mtu nataka nitambulishe ambaye ni kwamba anakuja kuongea kitu kimoja ambacho cha msingi mno. Moja ya changamoto ambayo tumekuwa tunaizungumzia ni sisi tunataka kwenda nje na mara baada ya kufika kule nje tunaweza kufanya kazi, tunafurahia hela tunazozipata, lakini hatuangalii the end game. Nimeshazungumzia kwamba lazima uangalie retirement yako inaendaje baadaye. Lazima uangalie kwamba kwa kufanya kazi, what are other investment unaweza kuzifanya. Na sisi especially sisi watu weusi au African American tu tulizaliwa huku, tunaamini kwamba tunajua kutumia hela, kila tujui kushika hela. Umeshika zile 2000 mbili ngapi hizi hapa, unapata 5,000, 8,000, 10,000, unachanganyikiwa. Kwa hiyo daktari mtaalamu yuko hapa kutoka New York, anarudi kesho Marekani, kwa tumekutana tena Tanzania, tunaona kwenye kundi moja. Dr. V, karibu sana.
Kuna wale ambao ni manesi, unaweza ukaingia page ya UK government, wanatoa kazi za nursing ambazo naona wa Nigeria na Wakenya wamekimbilia wengi. Mwaka jana Wakenya 200 zaidi wameenda. Kwa unaweza ukapitia hiyo page ukaangalia, wanaajiri watu, Uingereza wanahitaji watu kwenda kufanya kazi kule. Kwa hiyo unaweza ukapitia ukaangalia kama unaona vigezo unakidhi. Kigezo kubwa ni hiyo language, kwa sababu kazi watakufundisha wao. Kwa unaweza ukapitia page ya Uingereza ile ya uk.gov ukaangalia, unaweza uka-apply ukapata kazi.
Habari za asubuhi. Sijui kama mnanisikia huko. Okay, vizuri. Nahitaji microphone. Okay, vizuri sana. Sauti yangu ilikuwa imekauka hii wiki yote. Kwa hiyo nikasema da, leo nikiamka nilikuwa natafuta hizi nini vikifua. Nikasema lazima niseme something. So kwanza kabisa napenda kukushukuru sana Brother Ernest for organizing this. EBM Scholars, you guys are amazing. Pia nawashukuru wote. Yes, amazing. Na pia nawashukuru wote ambao wameweza kuamka asubuhi mkaja hapa, kwa sababu mngeweza kwenda Kidimbwi, mngeweza kwenda sehemu zingine, lakini you are here for a bigger reason, si ndio? Okay, kama Brother Ernest alivyonitambulisha, jina langu naitwa Dr. Veronica Njwaba. Mimi ni mkazi wa New York, Marekani, lakini mimi hapa nimekulia na nimezaliwa hapa Dar es Salaam. Kwa mimi pia nilipata opportunity ya kwenda Marekani, lakini sikuwa very lucky kuwa na EBM Scholars. Nikimaanisha nini? Mimi I started from scratch. Now I'll tell you something, it's not easy. It's not easy kila kitu ukiwa unatafuta mwenyewe, si scholarship, sijui nini. Kama msho kuna watu wengine wanasema oh, unakutana na mtu mwingine amekudanganya mara hela yako. Yani it's hectic. Si ndio? Kwa ndio maana tunamshukuru sana Brother Ernest. And I'll tell you something ambacho labda hatakuja kuambia. Brother Ernest is a very genuine person. Mwewe kuona mtu akiwa anasaidia watu bure, maana mtu anafanikiwa. This guy has done that for years. Kwa hiyo it's just legit. It's legit. It's legit kwamba ameamua yeye ameacha kazi akasema, you know what, I'm gonna go back home and help my people. Sasa naomba niwaambieni kitu kimoja kama Watanzania wenzangu. We all have the same, na nitachanganya Kizungu na Kiingereza na Kiswahili because I'm comfortable like that, na naamini kwamba mtanielewa. Yeah. Ndio mtaanza kujifunza training, right? Mkienda huko hamna. So this is what I'm saying, right? Kama Brother Ernest alivyosema, ukienda Mamtoni, goal sio kupata visa. Visa is just a process. Kwa hiyo usifikirie kwamba umepata visa umeacceptiwa chuo ndo mwisho. Hapana. Yaani hiyo ndo kwanza ni hujaanza. Hiyo ndo requirement. Umenielewa? Watu wengi sana tunafanya kosa moja. Tukifika Marekani nasema ah, shafika, wewe kazi yako ni kupiga picha Instagram na kuangalia majengo marefu yenye matata. You are not there for that. Kama unavyoona nchi yetu we are still growing. Kwa hiyo is everybody here. Mimi nasemaga kila mtu ni kiongozi. Ni kwamba tu hujapewa hiyo opportunity na hakuna mtu aliyekupa changamoto to bring that outside you. Sio kila mtu ametokea mazingira sare. Kwa kila mtu, guess what? You still have the same opportunity ukienda kwenye nchi kama Marekani, Uingereza, whatever country you get to go, maximize that opportunity. Tunaongelea sana watu kama wa Nigeria, wa China, watu kutoka Singapore. Wao wanafikiri wamejifunzia wapi? Watu wanashangaa Dubai, Dubai, Dubai. Dubai wamejifunzia wapi? So we need to do the same thing. Mentor wangu mmoja aliniambia kitu cha maana sana. Aliniambia, Veronica, katika careers kuna unaangalia careers kama five fingers. Finger ya kwanza inakuwa the sciences. A lot of People wanapenda kufanya sciences, right? All the smart people si ndio PCM, PCB, si ndio? Sciences. And then nyingine ni nini? Mathematics and engineering. That's another one, right? Another one ni nini? Medicine, right? Nitafanya nursing, nitafanya pharmacy, nitafanya udaktari. And then kuna finger nyingine inaitwa nini? Inaitwa politics. A lot of people hawaendagi huko kwa sababu nobody wants drama, si ndio? All right. And then kuna finger nyingine ambayo inaitwa money. Kuna mtu ambaye kwenda kwenye shule inaitwa money. Money school. Mmewahi kuisikia? Mmesikia business school, si ndio? Mmewahi kusikia kuna shule yote duniani inatoa money school? Hautakuja kujifunza pesa shuleni. So guess what? If the smart people, naombeni mnisikilize. If all the smart people wanafanya sciences, wanafanya engineering and mathematics, wanafanya medicine, so who are left to do the politics and money? If all the smart people are doing that, does it mean it's the dumb people? I don't know, answer that question. So I don't, you don't have to say anything. So inamaanisha nini? You gotta be very smart. If the same smart people, one, you don't have to do politics, but if you understand money, guess what? Kuna rais mmoja wa Marekani aliyepita, because he had a lot of money, he was able to buy his way into politics. Do you know that? Yes. So guess what? Sisi, Marekani, we have an organization called Nia Leadership Development. Na namshukuru Brother Ernest because we're going to be collaborating with EBM Scholars. Wewe ukija ukatutafutaga ukasema tu mimi ni through EBM Scholars, you get free service. Tuna provide financial advising, tunasaidia financial planning, pia tunakukalisha, tunakuelekeza, nasema okay, umetenga $10 an hour, si $20 an hour, sio yote ya kupatia. This is how you save, this is how you build. Kuna niseme classes, right, matabaka mbalimbali Marekani, na kila mtu anakuwa anaweza kusave kulingana na nini, na uwezo wake. Elimu hiyo hiyo ya kuwekeza, ya ku save for retirement kwa ajili ya watoto wako, whatever the reason is, we do full plan. Unaweza pia ukaitumia kuendeleza hapa. Mnaona hao investors ambao tunafanyia kazi. So you need to come back and invest in your own country. Kwa sababu before you know, guess what? We are all going to be working for them. Juzi nilipata opportunity ya kwenda kuangalia Zanzibar, and no offense, kuna a lot of foreign investors, lakini kiangalia watu walikuwa kama mimi, wote wanafanya kazi za housekeeping. Inaanza from financial knowledge. Kwa hiyo EBM Scholars nawashukuru sana kwa sababu you're not only going to be going there with the visa and everything set up, lakini we are also teaming up so we can give you free financial services and education. Don't take that lightly. Kama Brother Ernest alivyosema, kuna wengine ambao walitutangulia sisi before kwenye hizi nchi za, na sisi we only do unfortunately US and Canada only for now. Lakini the principles are the same, so you can, if you want, I can still educate this. It's the same education like you can apply in other countries, but as far as planning, tunafanya kwa Marekani na Canada sana sana. So lengo ni kwamba nilikuwa nataka kusema waliotutangulia mfano wao hawakuweza kupata opportunity kama tunazopata sasa hivi. Unaona, eh? Hakuna mtu alikuwa pale anawaelekeza. Kwa hiyo unashangaa mtu amekaa pale Marekani 40 years, sijui ngapi, hana retirement plan ya maana or anything. Sio kama kafanya makusudi. Kwa msije mkawa mnamcheka. Najua kuna watu wengine wanasema ameenda kubeba boxi. Let me tell you, it's not on purpose. It's not on purpose. Na ndio maana kuna solutions kama hizi ambazo mtu unaanza nazo, guess what? Wewe unakuwa unapiga slope. But do not take it for granted. That's all I can say. So napenda tena kusema, na nimepewa only a few minutes, so I want to say thank you so much. My name is Dr. Veronica Njwaba. Information zangu zote zitakuwa na EBM Scholars. So you can always get that on Instagram. Natumia Dr. Nurse V. We can connect that way. Lakini thank you so much, Brother Ernest.
Moja, kitu kimoja, waelezee umekaa Marekani miaka mingapi na uliendaendaje and what has been the biggest challenge and success.
Oh, awesome. Yes. Anasema nisema nimeenda Marekani. So mimi nimeenda Marekani 2008. Kama nilivyosema nilisoma hapa, nilimaliza Marian Girls iko Bagamoyo. And then mimi nilipata opportunity ya kwenda Marekani, lakini kama nilivyosema ndio maana I respect Ernest a lot kwa sababu mimi sikupata opportunity ya kupata scholarship right away. Mimi niliambiwa kama nikifika kule nitapata scholarship, lakini unfortunately huyo mtu akanikimbia, hata airport sikumuona. That's a lot of people. That's something a lot of people don't know about me. Sikumuona. Nilikuja kumuona 4 years later kwenye graduation ya mtu mwingine. Okay? So, kwangu mimi bahati nzuri nilikuwa na rafiki yangu ambaye tulikuwa ni marafiki sana tokea like tulisomaga Olympia, yani marafiki muda mrefu hapa. So sisi tukaanza kuanza kwenda makanisani, tunatafuta scholarship, tunatafuta service sehemu mbalimbali. So tukabahatika tukapata scholarship sio tu makanisani, lakini pia tulisaidiwa na programs mbalimbali kama Honors College na vitu kama hivyo ambazo Brother Ernest will have the information. Kwa mimi nilibahatika tena ni Mchina ndo ambaye alinielekeza. Akasema, "You, why are you paying so much money? Go Nikasema ah, sikujua. Maana vyote unaambiwa oh, unatakiwa uwe nini raia, na mimi sio raia wa Marekani, so ilikuwa ni changamoto. So niliweza kupata opportunity ya kusoma nursing, that's how I started. So nimefanya nursing and then nimemaliza hapo, nikafanya kama 2 years nikasubiri, and then baada ya hapo nikarudi tena shule, nikamaliza all the way to my doctorate level, and then nilipomaliza nikasema wow, so nimepata elimu yote ninayotaka, unapata kazi, unapata mshahara mzuri, alafu unabaki unaangalia akaunti yako, mbona hela kama sielewielewi. Unajua ile design kwamba Marekani wana system moja taxation ambayo is very very bad kama huielewi. Unaweza ukashangaa pale unasoma online unaambiwa unalipwa labda sijui kiasi fulani, lakini hela yako kwenye account ni tofauti sababu government inachukua kila kitu. Hiyo ndio changamoto ya sisi wote middle class. So hapo hapo ndo nikaamua nikasema unajua nini? I'm not gonna settle. Nikaingia kwenye financial industry, nikasema I'm gonna learn. So I was able to achieve all that. So again, nilipata my doctorate, I want to say like 3 years ago, 4 years ago. So I was very young. Now a lot of people wakawa hawaelewi like how come you're moving so fast? It's because I had a vision. Mi nakumbuka wakati niko pale airport na wakati tunaondoka kipindi kile ni Terminal B sasa hivi inaitwa. Ehe. Nilimwambia mamangu, nilimwambia mama, najua you worked so hard, lakini one thing I'm gonna promise you, sitaki unitumie hela hata dola moja. My mama kwa haelewi, so no, how are you gonna survive? You know, you are a lady, young lady, umeondoka na miaka kama 19. So akawa haelewi like utasurvive vipi. But because I had a goal and I had a vision, nilishajiambia kichwani kwangu kwamba nikienda Marekani siendi kwa sababu ya TikTok wala kwa sababu ya Facebook. Naenda kwa sababu ya malengo. Nataka kujiimprove mimi mwenyewe, nirudi huku nyumbani niweze kusaidia watu pamoja na familia yangu. Na ndio maana nasema na nyie pia msije mkafikiria kwamba oh, kufika Mamtoni ndio conclusion. Hapana. Brother Ernest amewapa a very good channel kwenda and make it easy for you, so huwezi kama umeko stuck, umehangaika for a very long time, unaona? And yes, I'll be more than happy to also channel and help you on the financial aspect so that unaanza kuinvest mapema. A lot of people make a mistake. They think kwamba oh, nikishakuwa na mahela mengi naweza kuinvest. Hapana. That's not how investment is. Ukiona hela kidogo, kuna investment za watu hela kidogo, you start somewhere and then you grow. Watu wanapoteza muda, they always wait for a perfect muda. Hakunaga perfect muda wa kusave. Kusave ni today, now. That's when you start saving. So tunaelekeza vitu kama hivyo, tuna encourage kila mtu kwa sababu it's a process. Hakuna mtoto aliyezaliwa anakimbia. Kila mtoto alizaliwa na process anaenda, si ndio? Kwa hiyo haijalishi. And kitu kingine, msije mkajidanganya mkasema oh, I'm 50 years old, sio I'm 60 years old, nimechelewa. Hakunaga kuchelewa. Hakunaga kuchelewa. Kuchelewa is when you keep waiting. Lakini if you're hearing the information, guess what? You need to take action. That's how it works. Umeelewa eh? So and what else was I supposed to say? Ndio eh? Nimejibu. Okay, thank you so much. So that is it. Again, my name is Dr. Veronica. I don't know kitu kingine kama.
Insta account yako.
Yes, Instagram, my account ni dr.nursevee. So it's dr dot nurse ni NURSE alafu VEE. So hiyo ndo my personal Instagram. Yes, you can send me direct message.
Samahani, rudia.
Oh, nirudie, samani, sorry. Kiingereza Tanzania, okay, sawa. Kwa Kiswahili eh? Kwa sawa, samani, samani. Okay, sawa. So page yangu ya Instagram ambayo ni personal, right? You can send me a direct message. Unaweza kutumia direct message pale. Don't send me message on WhatsApp. Don't do that kwa sababu kuna watu ambao wameweza kufanya hivyo. Don't do that kwa sababu WhatsApp is just for clients. Lakini I can still give you all the information sababu naangalia Instagram sana. So itakuwa ni D kama dada, D ndogo, D ndogo kama dada, alafu herufi R kama Rehema, ya D R, alafu dot, alafu N kama Nancy au nanasi, and then U kama umbea, and then R kama Rehema tena, right? And then S kama Sofia, alafu E kama embe, alafu V kama Veronica au Vingunguti, alafu E tena kama embe, alafu E tena kama embe. Kwa itakuwa D R nukta N U R S E V E E.
Kwa hiyo ukitumia ujumbe muda wote mimi nitakujibu na nasema asante tena Brother Ernest.
Yaani ni kwamba swala la financial, yani ni bora usiende Marekani kuliko unaenda kule afu maisha yako yanakuwa ni magumu kuliko maisha ya Tanzania. Na hiyo inawakuta watu wengi sana kwa sababu hawajui how to plan. Matokeo yako unabaki unalialia, hawa wazungu bwana wanatubagua sisi. Naenda kuomba mkopo hawanipi. Naanzisha biashara no. Umepata financial, umeinvest ndio hayo. Kwa hiyo watu kama hawa ni resource kubwa sana. Kuna tofauti kubwa sana kati ya financial advisor ambayo ni mzungu na Mwafrika mwenzako. Huyu hapa anajua shida zako wewe. Atakwambia kwamba bwana, hii hela ya kutuma kila wakati kwenye vikoba vya Tanzania sio reliable. Atakwambia sema bwana, piga vikoba. Lakini mzungu hajui vikoba vinini. Unatuma si mchango wa harusi, ndio mchango wa harusi wa nini huo? Kata kila mtu kule. Kwa hiyo atakwambia bwana, okay, mchango wa harusi weka bajeti shilingi dola 50. Atakwambia ili usibue bifu huku, lakini vile vile uweze kufanikiwa. Kwa hiyo ni vizuri ukutane na mtu ambaye anajua situation yako. Kwa sababu unapoenda kuomba ushauri kwa mtu lazima ana sifa hizi mbili. Ana knowledge ya kile kitu, lakini mbili ya nia njema. Huyu ana knowledge sio tu ya financial, lakini ya maisha sisi wa Afrika wenzetu, lakini vile vile ana nia njema na wewe ufanikiwe. Kwa hiyo kweli la kumzidi yeye sio kama tena mbaya tukasirika, yeye ndio faida yake.
Yeah.
Haya, maswali mawili tu. Tuanze na swali la kwanza.
Nashukuru. Naitwa Goodluck Elvas, currently ni muuguzi. Nilikuwa na swali, si ni swali, ni kama ni maombi. Kuna changamoto ambayo tunapata hasa sisi, we know kuna fursa nyingi sana kwa wauguzi Marekani, Uingereza, tuseme Marekani specific. Sasa changamoto kubwa iliyopo kwa upande wa wetu ambao tumesomea hapa hapa Tanzania inakuja kwenye issue kwanza ya verification ya vyeti, then inakuja kwenye issue ya NCLEX preparation. Tukija kwenye verification ya vyeti, document tunapata ni rahisi sana sisi kujaza, lakini changamoto kubwa kwenye vyuo ambavyo tumesoma, wengi hawajui kabisa hicho kitu na hata kujaza hawajui kujaza exactly kama wale CGFNS wanavyohitaji. Kwa hiyo kuna rejection kubwa sana, unapeleka document reject, wana reject, inaenda na rejectiwa. For example, kwa mimi peke yangu document mara ya kwanza imetumwa toka mwezi wa 4 mwaka jana, lakini mpaka sasa hivi bado inaonekana ina challenge. Kwa sababu gani? Naambiwa haijajazwa vizuri. Shida nini? Vyuo hawajui jinsi ya kujaza. Chuo anakwambia ukienda bwana nijazie, anasema yeye mwenyewe, yani chuo anakuuliza tunajazaje? Sasa wewe ndio umeenda pale na document ni confidential. Haitakiwi wewe uione per se, inatakiwa maana inatuma moja kwa moja kwenda chuoni. Sasa maombi yangu nilikuwa naomba kwa sababu kidogo wenyewe, japo most of you mmepata elimu kule kule, lakini mnaweza mkasaidia hata kuweza, for example, kuna wa Nigeria wengi ambao wanafanya hizo process. Hata for example nyingine ni Wakenya. Wakenya wengi wanafanya process kama hii process ambayo mimi natumia almost 2 years. Wakenya ndani ya miezi 3 imeshamalizika. Kwa hiyo kwa experience na pool ya watu mlionao ambao wanaweza kana experience waweze kusaidia angalau kwenda kwenye vyuo, kwa sababu kwa upande wetu sisi angalau fursa tumeshaipata na tunaifanyia kazi, lakini tunakwama huku kwa hao wengine ambao hawajui jinsi ya kufanya document inaenda inarudi mpaka wanakasirika. So, wengine wanaanza kusema maskama. I think nishaongea na brother hapo siku moja, nilimpigia, alifanya live conference, nikapiga simu nikamuelezea the issue with the, I think ni brother wake. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama mtaweza kufanya hizi seminar au kushare hizi fursa kwa vyuo ili waweze kujua jinsi ya kutusaidia hata sisi.
Unachokizungumza ni kitu ambacho ni kikubwa mno na ni cha msingi mno. Sio tu kwenye masuala ya nesi. Unafahamu kwamba ukiapply chuo chochote kile Marekani, kusoma tu masters au bachelor au PhD, wanataka cheti kikawaida kiwe nani transcript official. Official transcript inatumwa na chuo. Tanzania vyuo havina system ya kutuma cheti au transcript ya chuo fulani. Kwa ukituma inakuwa ni official kwa wenyewe, kwa sababu unaituma wewe kama wewe. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili, vyuo vingi Tanzania havitoi extra transcript.
UD walikuwa wanatoa sijui wameshaendelea, walikuwa wanalipa 5,000, na sio mpandisha kwa 10,000 kwa each extra copy. Lakini vyuo vingine havitoi vile pale, ambayo kweli hiyo original muhuri wa moto ile ya transcript. Kwa tatizo sio kwamba tunilo, ni kwanza ni vitu ambavyo ni basic ile pale. Au mtu anamaliza chuo, mnamaliza sijui mwezi wa 8, wewe tunasubiria graduation ndio upate transcript. Unamaliza mwezi wa 8, sasa tumesha approve matokeo. Na unaweza kuchukua transcript yangu katika maisha yangu. Kwa hiyo unajikuta mtu anaweza kumaliza mwaka huu asiwe na original transcript compete scholarship nyinginezo kwa sababu tu ya upuuzi wa kusubiria transcript. Sasa graduation ya nini? Kufanya gauni la nini? Wewe mtu ameshamaliza na Senate amesha approve, give people transcript. Kwa hiyo yes, hiyo ni changamoto kubwa. Tukipata hizo chance tujaribu kuelezea, lakini inatakiwa wajue sababu wao wamesoma nje hivyo vitu. Sema tu ndio hivyo. Kuna wengine walikuwa ni kamati ya roho mbaya ile. Hiyo kila sehemu hakuna baki huko wote. Nyinyi mkaenda nje mnakuwa kiburi mkija hapa mshauri. Haya, swali hapa la au la kwako.
Ni nadhani both kwa pamoja, kwa Dokta na Brother Ernest. Kwanza ningependa kutoa shukrani kwa hichi mlichokifanya. Ni kitu ambacho Watanzania wachache sana waweza kujitoa namna hii. Lakini mimi nazungumzia kwa experience yangu fupi, nilisoma Florida Orlando mambo ya animation mwaka 99, lakini nilichosomea kuja Tanzania nikajikuta hakipo na mwisho wa siku nikaa nimeboronga. Sasa hivi nimekuwa mzazi na mtoto wangu ameshamaliza form 6. Anatakiwa ku apply chuo Canada. Sasa nilikuja hapa kama mzazi, nadhani na wengine hapa wako wazazi na wako vijana ambao wanataka kusoma elimu za juu. Swali langu linakuja kwamba ni kitu gani ambacho mngeweza kuinsist kwa vijana sasa hivi ambao wanaenda kusoma nje kwamba wasome vitu ambavyo kesho na kesho kutwa vitawapa ajira, kwa sababu changamoto inakuja, tunaenda nje, mtu anaenda kusoma tu kwa mlipuko au kwa kusikia kitu, lakini mwisho wa siku akirudi hapa au kule kule anakosa ajira ambayo ni ajira nzuri zaidi. Kwa mimi wazo langu ni kwamba kama utapata muda, kama sio this time au next time, tuweze pia kupata pamoja na dokta pia muweze pia kuelimisha vijana kwamba wa apply kama asoma science basi apply kitu gani anaweza kupata kazi nzuri, au kama ni biashara basi apply kitu hiki na hiki ili aweze kupata kazi kwa wepesi zaidi. Swali langu ni hilo tu, asante.
Huo ni ushauri mzuri. Na hicho ndio ninachowaambia watu. Kwanza kabla hujaenda nje, make a decision. Naenda kuishi permanently, nabaki hapa. Kwa sababu ukienda kusema naenda kuishi nje, kozi gani ni applicable kule na kuishi? Kwa sababu unaweza kusoma kozi kule, yes, ndege ni nyingi, bongo zinahesabika. Na mtu akishapata kazi mpaka staff. Unaona? Kwa kuna vitu vinginevyo hapa. Haya, kuna kozi nyingine hapa. Huyu hapa ni nurse. Registered nurse kule ni big deal. Hapa sio big deal. Degree ile ile. Kuanzia heshima, kuanzia malipo. Kwa kuna vitu vingi lazima uviangalie kabla hujafanya decision. Kwa hiyo na changamoto ya mfumo wa elimu Tanzania, hatuna career advisors, hatuna academic advisors shuleni. Kwa mtoto umemwona tu umesikia kwamba Tundu Lissu amepiga nondo kule, mimi nataka mwanasheria. Una uwezo wa kusimama mbele ya watu kama hivi ukaongea? Una uwezo. Kisa Tundu Lissu, Tundu Lissu sio wewe sasa. Kwa kuna vitu vingi vitu tuangalie kama wazazi kwamba tuwe tuna opportunity ile pale. Sisi tuliosoma, na ndio maana mimi nakwambia kwamba hata kama wewe umeshinda darasa la 7, nenda kwenye shule uliyosoma kaongee na watu. Umesha form 4, umepata 1, wewe ni Tanzania 1, so what? Umesha kwenda kule ndanda Kosovo ukaambia watu the cost of getting 7 A's, au did umefanya fanya ukapata A hizo pale. Umesha kwenda kwa sababu bwana mimi nilipataga A ya hesabu. Hesabu tena gonga F, ulifanyaje fanyaje? Hiyo ndio Tanzania 1 impact kwa jamii. Ila kupiga tu 1 yako, kupata A yako, 2 yako bila kuwa na impact katika jamii, it means nothing. That's my opinion. Kwa hiyo ni kwamba inaanzia katika level hii hii. Mimi kuja kuongea hapa haina maana kama nimeweza kuongea sababu niko Marekani. No. Mimi tangu niko sekondari nanifahamu, nimefundisha sijui meta, nimefundisha BAD, bure unakwenda kupiga tuition, unapiga kule. Ni vitu ambavyo tumefanya tangu tuko shule ya msingi mpaka sekondari tumefanya. Ni vitu vya kawaida. Kidogo ulicho nacho, huwezi kuzungumza, anazungumza hapa kwamba usisubiri mpaka uwe tajiri tupate hela nyingi ndio perfect time kuweza kufanya kitu fulani. Wakati ule ule mdogo wewe, hiyo hela mdogo uliyopata iko wapi? Sasa mimi siwezi kuhonga ile Harmonize amehonga nani range sijui nini. Ah, ile mpumbavu sana. Kwa soda yako wewe ndio range ya Harmonize. Kwa kidogo kile kile ulicho nacho. Wewe umeishia level fulani, una experience fulani, what is the impact umeifanya katika jamii yako? Hicho ndio kitu unataka kukifanya. Na hata ukienda nje, umefanya nini katika jamii yako? Tanzania umefanya nini?
Kuforward tu message ya muhimu, achilia hivi vituko, zile message za opportunities. Hata kama uifahamu, unajua mimi ni correct, green card notary. Post kwenye Facebook yako. Bwana, kuna scholarship fulani. Post forward tu kwa watu. Ni kitu ambacho ni cha muhimu kuliko kile pale. Hicho kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, nizungumzia swala la undergraduate kwa sababu matokeo ya form 6 yametoka, kuna wazazi hapa. Watu wengi wanataka mtoto wangu amalize form 6 aende kusoma chuo. Kuna kujilipia na scholarship. Sasa upande wa scholarship, kumbuka kwamba muandae mtoto wako kisaikolojia kwamba anasoma bachelor degree Tanzania, kwa sababu scholarships unaomba sasa hivi mwezi wa 8 mpaka Disemba kwenda kuanza mwezi wa 8 2023. Kwa hiyo na hawezi kama mtoto nyumbani anasubiria scholarship. What if akikosa itabidi pale 2023 kwenda 2024, afu wenzako kwa mwaka wa pili kwenda mwaka wa tatu. Kwa hiyo muandae mtoto wako aanze kusoma hapa kama anasoma kwa scholarship. Unasubiria ombe scholarship, aanze kusoma bachelor degree hapa, alafu ndio aombe scholarship kwenda nje. Akipata anaachana na elimu ya Kayumba hizi hapa za Tanzania, anaenda mbele. Lakini kwamba akikosa maana yake anaendelea mwaka wa pili na anaendelea katika mazingira yale pale. Ila if I'm in the position, kama mimi nilikuwa mzazi niko Tanzania, kama sina scholarship, nitamwacha mtoto wangu asome bachelor degree Tanzania badala ya kwenda kumsomesha akiwa bado ni mdogo. Life overseas is very complex. Especially watu siku hizi unamchukua shule ya msingi unapeleka boarding, sijui hizi nzuri nzuri boarding nini na nini na nini na nini, alafu unamdondosha New York, ataishia kuvuta bangi. Bangi kule ni kitu cha kawaida, anaenda ile pale. Simaanishi kwamba watu wote wanaenda wadogo hawafanikiwi, ila ni kwamba wengi inabidi muandae mzazi mtoto wako aanze kufanya internship, aanze kufanya volunteering. Unaweza ka-apply hata Harvard ukaenda, lakini hawaangalii matokeo yako tu. Wani ya tatu, so what? Umefanya nini katika jamii na wani yako ya tatu? Unaona paka pale. Wewe umefanya nini? Ah, umefanya nini? Umetulia nyumbani. Lakini yule mtu mwingine ana upper second au ana lower second, lakini amefanya nini? Kwa kuachilia kwa mwalimu on off time. Kila siku Catherine anaenda kuvolunteer. Catherine anachukua muda binafsi kuwachukua wanafunzi wake anawapeleka kwenye event mbalimbali. Mimi nimeshaenda kuvolunteer na unafanya nini out of your normal job katika nchi yako? Kwa hiyo ni vitu ambavyo unavifanya, uwe mwanafunzi wa sekondari, uwe wa chuo, uwe wa wapi. Umeshaenda kuvolunteer shule ya msingi, umeshaenda kwenye kituo cha watoto yatima, umeshaenda hospitali kwenda kufagia, umeshaenda beach kufanya kitu fulani, umeshafungua NGO, hivyo ni vitu unavyoviangalia vyote. Kwa sababu unasema bwana, mimi nataka kusaidia jamii yangu. Umesaidia nini mpaka sasa hivi wewe zaidi ya kula na kubeti? Kwa ni vitu ambavyo lazima uvifanye. Kwa ni vitu ya hivyo vitu vyote vitakupeleka katika mazingira ambayo ufanikiwe. Kwa mzazi una jukumu kubwa sana sasa hivi la kuhakikisha vitu vya namna ile pale. Na ndio mfano kwa ukiangalia kwenye YouTube channel yangu, kwanza tunaangalia na lugha. Ni channel ambayo unaweza kuchukua video ukamforwardia baba yako, baba akamforwardia mtoto. Kwa sababu ni kwamba hivyo ni vitu siku hizi content za namna ile pale. Sisi wa Afrika tumeingia kwenye trap ya social media, tunashindwa kuandaa content ambazo zinakuwa zina msaada. Vipindi vya TV anayeongoza Juma Lokole, alafu watu wenye vitu vya maana, ukienda kwa TV bwana, namba nifanye kipindi, unapewa kina kiki. Matokeo yake ni nini? Jamii tunaandaa jamii gani? Kwa hiyo inabidi tuwe tuna watu ambao wanazungumza financials, watu wanazungumzia scholarship, watu wanazungumzia jinsi gani ya kuandika CV, jinsi gani ya kwenda kuvolunteer. Hivyo ni vitu vya msingi sana katika jamii. Swali tuanza na dada hapa, tuje kwa nyuma yako hapa. Yes.
Samahani, ni Tanzania of recent kumekuwa kuna changamoto kubwa ya ajira. Like in the past there are these noble professions like doctors ambao mtu ulikuwa ukimaliza shule unajua kabisa una uhakika wa kazi, but nowadays we have a bunch of them ambao wako mtaani. Sasa my urge is like kama mnaweza mkaonyesha njia. I know like you are practicing like as a doctor in United States, you need to undergo a lot of exams and whatever, so like to show them a lead and how to go about. So kwa wale wanaokosa angalau waweze kufaidika huko.
Mimi yes, hilo ni wazo zuri, lakini sometimes kwenda kwa kazi kama hivi kuna complication design. Procedure zipo clear. Lakini ndio maana naambia mtu mwingine, lengo kwenda nje, wewe unataka kufanya maisha, sio unatafuta kazi. Apply masters. What are you doctor? Nenda kwa njia ya shule ni rahisi quick, hamna process nyingi. Yes, ni nzito, lakini tofauti na kwenda ku apply kama medical doctor. Lazima verify vyeti vyako. Lazima uangalie, usije ukafika pale kwanza kwambia wewe kichomi kinauma hapa. Utakuwa umevuka ile nazi. Utakuwa unaona? Au kunywa maji ambayo hajachemshwa, wewe utakunywa maji yako pale. Kwa kitu kikubwa ni nini? Ni kwamba ndio maana kwamba naambia mtu kitu cha kwanza, kama unataka kwenda kufanya kazi nje, ni rahisi ukiingia kwenye mfumo wa kielimu wa kule, alafu kwa ndani ya mle mle ndani unapambana nao kwa ndani ya mfumo. Yes, mfano nchi kama vile Canada, yes, na yenyewe unaweza hata kama ukisema unataka kama doctor, lakini huwezi kwenda moja kwa moja leo yuko kwenda ku practice moja kwa moja. Kuna steps nyingi. Lakini kama unaweza kupata option ya Ya kwanza ya nani ya kwenda shule ni mojawapo. Ila ya madokta Canada ni rahisi kuliko ni Marekani. So Canada unaweza ku-apply express entry direct toka ukiwa Tanzania, na ni process ambayo kujaza ile profile kwanza ni free mpaka ukishakuwa invited.
Umeishare hiyo kwenye YouTube yako Career Geo Express.
Nimeshaiongelea lakini sio kwa Kiswahili, sijaifanya ile in detail. Tafanya basi hizo hizo. Tuanze na swali la mdau hapo nyuma yako, tutaanza kwa kuuliza ile hapa na maswali.
Mimi nilikuwa nauliza maswali mawili au matatu.
Mawili mafupi.
Swali la kwanza linahusiana na opportunity.
Tuna dakika chache, tuna masaa matatu. Na
Opportunity yani uwezekano.
yeah.
Mfano kama huku unaweza ukakuta labda huku unafanya biashara, ni mfanya biashara, tumeongelea zaidi kule kwenda kufanya kazi, lakini pia unataka labda kufungua biashara kule, huku umeregistiwa labda umeregister kampuni na nini.
Ndio.
Tunajua kabisa kwamba kuna raw materials nyingi ambazo zinatakiwa kule zinatoka huku, na sisi tunakuwa na experience zaidi huku kwamba hiki kinapatikana wapi na wapi na kule vinatakika. Je, possibility ya mtu anayetoka huku kama mfanyabiashara kufika kule na kuweza kuanzisha biashara kule ya vitu ambavyo vinatoka huku, percent ikoje ya huyo mtu na process zikoje, kwamba unaweza ukatoka labda kama Vista unaruhusiwa kufungua biashara pale ambayo labda utakuwa unatoa huku na uwezekano ukoje, kwa sababu tunajua hela yetu huku unaweza ukawa na hela hapa, lakini unapofika kule kuibadilisha inaonekana mtaji wako ni mdogo sana.
Yeah.
Ukitaka kumove kama hivyo, na ni process ikoje na percent ikoje? Kingine kuhusiana, mfano kama hapo umesema mambo ya kufanya kazi, kwa mimi ninapokuwa nafuatilia, unakuta labda wewe huku umesoma ni mhasibu, umeshafanya benki, umeshafanya nini, CV yako kubwa, lakini unapofika kama Canada ile nani yako haitambuliki. Yaani wao hawaitambui kama wewe ni mhasibu, huwezi kuapply kama mimi ni accountant, hata kama huku umefanyaje, mpaka upate vyeti vyao pale. Ukitoka kama daktari, ukifika pale haumaanishi umefanya operation ngapi Muhimbili, wanataka usome tena kwao pale.
Yeah.
Hata kwenye hizi driving license unayotoka nayo hapa hauwezi kuruhusiwa kuendesha gari. Sasa kama sisi umesoma huku, una experience, unafika Canada, una apply, haiwezi kuwa vyeti vyako ni useless. Je, hapo tunafanyaje?
Haya, nianza swali la pili kwa haraka haraka. Kitu cha kwanza, yes. Ukienda ughaibuni, kubali kwamba unaenda kwanza moja. Hiyo kubali, ndio sababu kwenda ughaibuni. Wewe unaendesha gari hapa. Maximum speed ni 50 km per hour Morogoro Road, si ndio hiyo? Hiyo ni speed ya mtaani kwetu, yaani ile njia ambayo ya watoto ile. Ndio speed ndio 35 mile per hour. Speed ya school zone hiyo 20 to 35. Speed ya kwenye freeway highway hizo hapo unazungumzia 70 75, chini barabara ndogo ni 65 ambayo ni zaidi ya 100 km per hour. How many times umeshakuendesha gari kwenye speed kilomita 120 per hour? How many? So, kwani tukuleta kule uje kuua watu? Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili, unaendesha kwa sign zipi hapa? Kwa sababu kuendesha issue sio kuendesha gari, issue ni sheria za gari. Mfano, how many times unafahamu mkanda? How many times mtoto anakuwa kwenye gari kwenye car seat? Kuna umri wa mtoto kwenye car seat. Hapa ngapi wana car seat hapa Tanzania? Kwa wao ukipakia mtoto ambaye kwenye car seat, wewe dereva ndio responsible. Kwa issue sio kuendesha gari, issue ni kujua zile sheria za jimbo na jimbo. Kuna jimbo lingine mtoto miaka 5 haruhusi au miaka 10 haruhusiwi kukaa peke yake ndani ya gari, kama unataka kutoa kutoa sigara sijui nini, huruhusiwi. Lakini kuna zingine unaruhusiwa. Kwa hiyo inabidi ujue sheria za jimbo lako ili uje kukamatwa ni hiyo hapo. Mfano hapa Tanzania, umeenda kunywa pombe au nini, chupa iko umekunywa bia nusu unafunga unaweka kwenye sheria kule, chupa ikishafunguliwa ya pombe ikiwa kwenye gari yako umekamatwa ni mlevi. Open bottle ni kosa. Kwa lazima ujue sheria. Issue sio kwamba hujui kuendesha. Tunaogopa kuwa bomu kuua raia wa Kimarekani. Hilo hapo. Kitu cha kwanza. Ije kwenye sheria, ije kwenye wewe practice sheria. Sheria gani practice kwa Tanzania jamani? Sheria unaona hapo ni nchi gani? Nchi ya kawaida. Kule unaenda kwenye ni issue hapa kuna state, sheria za kistate, kuna sheria za federal. Wewe unajua sheria za kikodi huku, wewe ni CPA hapa Kibongo. Unajua tax return unarudisha change kwa watu. Hujui. Kule sheria ni kodi tofauti. Kuna kodi ya city, kuna kodi ya state, kuna kodi ya federal, kuna social security, kuna mambo mengi sana, kuna financial hao hapa. Na wenyewe wamevisomea kule unakuwa certified. Na unakuwa certified kutumia majimbo 1 2 3, hafanyi jimbo lingine. Lazima upate certification ile jimbo. Kwa ni kwamba sio kwamba nakutrust, hata Marekani mwenyewe aliyekuwa certified lawyer kufanya majimbo haya, majimbo mengine haruhusiwi kwa sababu mpaka apate certification. Kwa sababu kwamba ni sheria zinatofautiana jimbo na jimbo, nchi na nchi. Kwa sio kwamba nakudharau wewe kwamba elimu yako itambuliki. Hata mtu atoke Uingereza kuja Marekani, Lazima iwe certified. Mwingereza akija kutoka nini Marekani, kutoka na CPA yake pale, akija kupractice hapa, mambo ya TRA haya hapa, sijui maana kuna tax sijui kwenye mafuta, sijui tax ya nini, na kushangaa madude gani ya ajabu yametoka wapi? Sijui tozo ndio neno gani, haelewi mzungu. Na ukienda kule kuna kodi ambazo hutozielewa ama madudu ya namna gani, uelewi. Kule mwisho nani unaangalia kodi mwishoni. Hapo unafungua duka tu tap. Wewe kama mhasibu au si TRA au mtu gani wa kodi, unaweza kufyeka kodi right away. Kule wanakuacha, wanakuja kupiga mahesabu. Wewe una biashara, ndio. Tuambie umeingiza kiasi gani, expense zako zote tuambie hizi hapa, faida ndio wanakutoza kodi kama business person. So wewe ukienda kule utaweza kuchukua mambo ya Tanzania, unaweza kuchukua makodi mapema, watakushangaa. So nenda kule uwe civilized katika maisha yako, uwanja wa nyumbani. Si ndio hivyo mheshimiwa? Haya, swali lingine uko unazungumzia ni swala la biashara. Kuna kitu kimoja ka stage kinachoitwa AGOA, ambayo ni kwamba kuna tax free ukichukua bidhaa huku kuzipeleka kule. Lazima ujue ni bidhaa gani na process ni zipi ambazo ni mkataba wa kupeleka bidhaa katika nchi ya Marekani kufanya biashara. Na hicho ndio kitu ambacho watu wengi, sio kwamba kila unaenda Marekani lazima uende kufanya kazi, unaweza kwenda kufanya biashara. Lakini yes, kuna visa ya biashara, lakini hata kama ukishinda lottery au umeenda kama mwanafunzi, angalia opportunities. What are the things you can be able to do besides that job ambayo ulionayo? Maswali ni mengi. Yule pale hapana, tumeshamweka idle sana. Okay.
Sawa, mimi nimetengeneza kwa utaratibu na wenzangu hapa. Naomba wanaotaka kwenda kwa njia ya masters waje wa scan QR code kwangu. Wanaotaka kwenda kwa njia ya diversity lottery watascan kwa kaka hapa. Sawa? Eh? Alafu wanaotaka kwenda kwa njia ya kuapply bachelor. Nani anaweza ka volunteer tutengeneze group ili tuwe na connection ya pamoja? Najua wengi tuna dreams. So anayetaka kwenda kwa njia ya bachelor ajitolee mmoja atengeneze group. Anyone?
Yeah. Huo ni ushauri mzuri sana. Ndio ushauri anazungumza Catherine, masuala ya network. Usiondoke hapa huna connection ya mtu ya maana.
Yeah, wanaotaka kwenda kwa njia ya masters, come to me, mscan QR code tutengeneze group.
Mkitoka hapa mnakutana pale.
Swali langu ni kwamba kwa huyu hapa diversity lottery, huyu hapa tumesimama hapa, sawa eh?
Yeah.
Kwa njia ya bachelor sasa sijampata mtu. Wewe ndo utaenda, wewe utasimamia wanaotaka kwenda kwa njia ya bachelor. Kaka huyu hapa, simama kuone. Haya.
Uliza swali lako.
Swali langu ni kwamba sasa mimi naomba tu, kwa sababu tutatengeneza haya magroup, sawa? Tuna maswali mengi mengi, kwa sababu tunatengeneza magroup, tunaomba utupe assistance hivi, yaani hata kama utakuwa peke yako utashindwa kutupa assistance wote, hata kama ukiemploy watu ambao watatuka contribute minimum payment. Najua yani wewe peke yako unaweza ukashindwa na yani ikabaki ukaliwacha hivyo. Hata ukipata watu wa kuassist ili waweze kutuassist sisi hata kwa minimum payment ili tuweze kufika. Kwa mfano, kuna yule Profesa Linda anasaidia watu wanaoenda Canada. Yeye ametengeneza webinar yake, japo it's a lot of money ambao analipisha Nigerians, Kenya anawasaidia. So mimi nilitamani tupate assistance yako, kwa hiyo utafikiria then nitakwambia. Alafu then tutakuadd kwenye haya.
Haya, ngoja nijibu baadhi ya vipengele. Kitu cha kwanza, binafsi huwa sipendi kufanya kila kitu as a business. Tuanzie hapo, that's my weakness. Kwa hiyo nilikuwa sina mpango wa kuelezea wote. Hii hapa mimi nimeweka ni free, kila mtu aongee hivi na hivi na hivi. Sasa kuweka kama assistants, kuna watu ambao tayari nimeanza ku employ kwa sababu market imezidi kuwa kubwa. Mfano tuna partner hapa na Dr. V kwa niaba ya kusaidia watu kupata financial support. Sio mtaalamu mimi sana, najua zile basics hapa na pale, lakini kuja katika higher level lazima uchukue watu wataalamu. Kwa hiyo watu tunapatana nao kwa kigezo kwamba cha kuweza kuwapelekea watu katika ile line track. Ukishaingia Marekani au hata kama hujataka kwenda, ujue financial zinaendaje, product na mambo mengine yanavyoenda katika mazingira hayo hapo. Kuna kitu kingine ni kwamba niko naandaa utaratibu wa kufungua kampuni Tanzania, ambapo nikifungua kampuni hiyo tayari nimeshapata mtu ambaye atakuwa ni country director atakaye operate kwa mazingira ya Tanzania, ambaye ataweza kusaidia baadhi ya vitu. Hicho kitu kingine. Then kuna watu wengine ambao tunao wawili Marekani ambao wataweza kusaidia. Ila kuna baadhi ya vitu vingine itanilazimu mimi kama mimi niendelee kuwa front na kuweza kuwapatia assist. Kwa mfano, Ubaya WhatsApp ni kwamba lazima anaye access kusaini mtu mmoja nchi fulani au mtu mwingine mji fulani. Kwa hiyo lazima kama kusema kwenye kompyuta au kwenye ni mtu mmoja at the same time. Kwa hiyo na simu ninayo mimi, kwa hiyo lazima nijibu yale maswali mimi kama mimi. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vingine inakuwa kuna huo ugumu fulani ambao unatokea katika mazingira hayo hapo. Kuhusiana na swala la services ni kwamba kuna baadhi ya services ambazo obviously nishatangaza nimefungua kampuni yangu, ambapo kwamba mtu chukue mfano anatafuta scholarship, kuna taratibu zake kwamba kuna kiasi gani cha fedha za kalipa, anasaidiwa kupata scholarship katika mazingira gani. Then kwenye kipindi cha lottery ikifika mwezi Oktoba, nafikiria kama kampuni ishasajiliwa, nitakuja Tanzania kwa niaba ya mimi mwenyewe manual kuweza kuwafanyia watu zile application kwa malipo madogo tu kama shilingi 20,000. Mtu hapa ni single unmarried, lakini mtu mwenye dependent atalipia kwa hiyo ni kitu cha kawaida kuweza kufanyia watu application wengi, ili tuweze kujaza application ya watu wengi na kisahihi, sio kujaza tu application. Haya, masuala mengine yanakuja, masuala kwa mfano kazi za Canada, sijui kazi za Australia au kwenda kwa njia za kawaida, hizi njia za conference mode gani. Kila sehemu ina package yake ambayo kuna website yangu hapo, kuna watu ambao mmegawa na business card zangu, mtaziangalia huko. Lakini kuachilia mambo yote, principle yangu ni kwamba ukienda online nina resources nyingi sana for free. Sasa hivi nimeshindwa kuonana na watu wengi kwa sababu nimesha rekodi video zaidi ya 450 tangu nimefika. Kwa kila siku huwa na rekodi video karibia mpaka fikia 20 mpaka 50 kwa siku. Kwa hiyo total mpaka sasa hivi nimesha rekodi video zaidi ya 450. Kwa hiyo nikirudi Marekani nitaweza kuwa na post videos nyingi. Kwa hiyo ukitaka video za scholarship, sijui video gani. Kwa hiyo kuna official series ambazo zinakuja ambazo kwanza inabidi usijue mambo mengi sana. Sio kwamba tuna wewe unaenda Marekani, unaenda Marekani alafu unabaki unashangaa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaweza kuvifanya mwenyewe on your own ukitaka, lakini ukitaka professional service ni vizuri utumie mtu ambaye ni mtaalamu. Kwa kuna vitu kama vya namna hiyo ambavyo naweza nikavifanya katika mazingira hayo hapo. Kwa hiyo ukienda katika hizo business card utakuta kuna namba yangu ya WhatsApp, lakini namba sasa hivi simu nimesha Marekani, Marekani. Kwa hiyo nilisahau kwa bahati mbaya. Kwa hiyo siwezi access mpaka nitakaporudi Marekani, naweza nikajibu message za watu. Kwenye website kuna email na njia kadha wa kadha ambazo unaweza kuwasiliana na mimi ukaweza kunipata katika mazingira hayo hapo. Huwa ni complex kujibu kila mtu, ndio maana kidogo natafuta muda wa kuweza kujibu watu hawa. Kwa kama uko hapa na huja subscribe katika YouTube channel yangu, nina YouTube channel tatu, lakini kubwa ni mbili. Kuna ya Kiingereza ambayo ni EBM Scholars, research pale utaiona. Kuna ya Kiswahili ni EBM Swahili. Kama huja subscribe, please subscribe. Ni kwamba process ni kwamba kutakuwa kuna postiwa video 3 mpaka 5 hadi 10 kwa siku, maana nitakaporudi Marekani kuna video nyingi sana zinazokuja ambazo zitakuwa zina guide kila step. Alafu kitu kingine, hakikisha unakuwa na share hizo videos kwa watu wengine. Kwa scholarship kuna separate YouTube channel ambayo nimeifungua ambayo inaitwa Fully Funded Scholarships. Yenyewe itakuwa ni full scholarships, kuelezea steps, na wewe kama unataka apply on your own au kutaka mimi kufanyia application, as long as una meet vigezo, nitaweza kufanyia hizo process kwa reduced fee ambayo itakuwa ni kitu cha kawaida na hasa kwa Watanzania katika mazingira hayo. Haya, tuangalie kwanza muda. Tuanze kwanza na huyo hapa, tutakuja kwako.
Mimi nilikuwa nauliza tu kwa mtu ambaye anakwenda kwa Fulbright kama hapa dada na pale, yaani inakuwaje kwamba mbali na kuolewa au kuoa au vyovyote, yaani uweze kubaki kule Marekani? Alafu nyingine tunaomba kwa ufupi tu, labda unaweza ukarudia kwa sababu wengi wetu labda tumechelewa, kuhusiana na lottery ikoje, yani kwa ufupi tuelezee.
Tuanze Fulbright. Fulbright ugumu wake ni aina ya visa unayokuwa nayo inaitwa J1 visa, exchange visitor visa. Sasa unapokuwa visa kuna makundi mawili. Kuna kundi la kwanza, ile visa imekuwa associated na hela ya serikali. Ikiwa imekuwa associated na hela ya serikali au kuna mkataba fulani umeingia na serikali, maana yake ni kwamba huruhusiwi kupata aina fulani za visa. Kwa mfano visa ya kazi, huruhusiwi kupata green card katika mazingira yale pale, ila ukatazi kwenda kwa mwanafunzi. Kwa hiyo kuna kwenye visa yako itakuwa imeandikwa section 212 kwenye mabano subsection E, itasema does apply au does not apply. Ikisema does apply, it means you are required to come back to your home country for 2 years physical. Afu kama ukienda kule hiyo sharti utaondoka, ila kama kurudi right away kwa niaba ya kufanya kwenda kusoma au kutembea ukatazwa. Hiyo ndio sharti ile pale. Kwa kama visa yako ikisema does not apply, kwa mfano kwenda kwenye summer program lakini J1 inasema does not apply, haitaku affect. Ila ikisema does apply, huo ndio ugumu. Sasa usije kaniuliza mimi niwezaje kubaki huko.
Na hii Humphrey sijui kuna nyingine inaitwa Humphrey nini?
Sasa hiyo swali Humphrey na yenyewe na J1 masharti yake. Ndio maana mtu akisema kwamba mimi nataka nipase niende kuishi Marekani moja kwa moja, sikushauri apply Fulbright kwa sababu ni kwamba mziki wake baadaye utakuwa ni mgumu. Ule unabidi uwe mtiifu.
About B1 and B2.
B1 B2 visiting, mheshimiwa hapa anasema kwenda kutembea, ngoja nizungumzie haraka haraka. Ni kwamba tuzungumzie kwanza invitation letter. Unaweza kwenda kwenye conference au unaenda kutembea wewe kama wewe. Unapokwenda kule, kwanza tuzungumzie invitation letter. Yule anayekualika iwe ni kampuni au awe ni individual, inabidi andike barua at least mbili. Barua ya kwanza ni ya kirafiki, anakuandikia wewe, baba yangu mpendwa, hivi na hivi, mambo yanaendaje, hivi na hivi na hivi, bwana, jua tumepata mtoto hivi na hivi, njoo muone mjukuu wako. Barabara ni friendly letter. Barua ya pili inaandikwa addressed to consular officer at the embassy, kwamba dear consular officer, unaweka address yake pale, mimi ni fulani bin fulani, ni raia wa Marekani au ni international student au ni green card holder mwenye namba hii hapa, ninaishi sehemu hii hapa, ninamwalika baba yangu, namwalika mama yangu, namwalika mtu fulani, muombe passport namba yake ni hii hapa, aje kunitembelea kwa muda wa siku kadhaa, tuna expect kufanya moja mbili tatu, atakaa nyumbani kwangu na mimi labda tiketi nitanunulia mimi, na muda ukiisha nitahakikisha anarudi katika nchi hiyo hapo, na una attach passport yako au ile green card yako ulionayo. Kuna watu wengine wanataka ku attach passport nani, sijui wana attach kama ni apartment au ni house, whatever utakavyotaka, attachment unaweza kuziweka. Sasa kumpa invitation letter mtu, kuna watu wanasema bwana umenibalia mtu invitation letter, doesn't guarantee to be given the visa. Sasa yule aliyekuwa invited, sababu ni above 18, lazima approve himself or herself that kwa sababu ni non immigrant visa, I'm not intended to be immigrant. Sina mpango wa kubaki Marekani on a permanent basis. I'm planning to go there for these 3 weeks then to come back. Sasa pale ndio kuna vitu vya kuja kuangalia. Ndio maana nikatolea mfano mzee hapa ni likely yeye atapewa visa kwa sababu moja, umri wake tayari, huyu hana mpango wote kuanza maisha Marekani. Wanajua huyu hawezi kusurvive cultural change ya pale, kukaa ndani kama kuku wa kizungu. Hana uwezo tena huyu mzee akiweza kumisi pale viazi vya mimisi, miogo ya chips za kukaanga na mafuta ya petroli, anachanganyikiwa. Huyu atarudi. Wanajua hilo. Kitu cha pili, mzee kama huyu hapa tayari ana nyumba, ana watoto, ana wajukuu. Wanajua hawezi kukaa mbali na familia yake. Kitu kama cha mbele pale. Ila ukija kama kijana sasa, ndio hapo unakuja kuangalia. Unaenda kutembea. Mara mwisho umesafiri kwenda wapi? Una passport na miaka 4 uje kupiga visa hata moja. Hata Burundi. Hapo sasa kutembea. Sababu ya kwenda kutembea ni naenda kwenye birthday rafiki yangu. Birthday. Mara mwisho fanya birthday yako lini? Birthday yako ni lini? Mpaka angalia kwenye passport ndio kumbuka tarehe yako. Au hizo ni changamoto unajua kuziangalia. Ndio maana kama hata kama ni kijana, anza kuandaa vitu ambavyo ni rasmi. Unafanya biashara kwenye Instagram, isajili. Unanunua shamba, sio kwa niaba ya shamba, ile ni asset fulani unayokuwa nayo, baadaye kuja kukusaidia. Hata kujustify kwamba bwana mimi naenda hapa, narudi kuja kutumia biashara zangu hivi na hivi na hivi. In the end ni kwamba kitu kimoja nawaambia kitu kimoja. Katika maisha haya hapa ni jinsi gani unavyojipromote. Tuchukulie mfano Mrisho Ngassa. Mnamfahamu Mrisho Ngassa? Mnafahamu Mrisho Ngassa amesha kuchezea nani? Hawa kile timu cha Uingereza nani? West Ham. Alifanya trial. Akacheza against Manchester United kule Seattle nani Sounders Marekani. Zile video mpaka sasa hivi hazipo. Kwa nini? Kwa sababu hakujipromote kwenda na mpiga picha anayerekodi ambaye anachukua zile clip zake. Hata Samatta zenyewe unazikuta ziko chache. Inatakiwa ujipromote. Angalia Ronaldo au Messi at that level bado wanawapiga picha wanaorekodi kodi kwamba lazima upeleke vitu katika highest level. Kitu kidogo, kuwa na website. Website ni shilingi ngapi kutengeneza? Si shilingi 200,000, 300,000. Business card shilingi ngapi? Shilingi 50,000. Namba yako ni ngapi? Unaweza kuandika kwa peni. Yaani hizo ni vitu unabidi uwe nazo wewe kama wewe unapojipromote. Ili kwa mtu akienda pale balozini unaona huyu jamaa yuko kweli. Advantage kubwa social media ni hii hapa. Wewe ndio unayeamua kitu gani kiwe search result kilichoko mle ndani. Ukianza kuposti kumtukana kocha wa Yanga au wa Simba, yale matusi yale yote balozini yako pale. Wewe uliua akili ukaanza kusema hao ni mabeberu, afu kwenda kuomba visa pale balozini na kuangalia tu. Kwa sababu sheria ya Marekani ni kwamba lazima uandike social media zako zote ulizozitumia kwa muda wa miaka 5, hata kama account ushaifuta. Kama una namba zote ulizozitumia za simu kwa muda wa miaka 5 lazima uziweke pale. Sasa wewe nenda pale afu umelike picha ya Osama bin Laden, afu uambie kwa kuna vitu vinginevyo, how do you promote? Kwa sababu gani wanakunyima visa? Wanaona wewe you are likely kuzamia, lakini kuna vitu vingine unafanya for fun. Jina lako kwenye social media Young Killer. Unaona? Jina lako lina mfano kama Afande Sele ametunga wimbo amemtukana Marekani. Sio kumbuka wimbo mpaka balozi wakati ule yule polite.
Hiyo sio hivyo, wanakusubiria tu siku ingie kwenye anga yao. Kwa kuna vitu vingine lazima uangalie unafanya vitu gani kwenye social media. Kwa hiyo ni kwamba katika kunyimwa visa, kikubwa unachokiangalia ni ile likelihood. Kwa wewe kama wewe, anza kujiwekea profile ambalo ni kwamba una asset, hata kama sio nyingi sana. Haina maana kwamba lazima una vitu vyote, ila ni kwamba tayari huyu amesajili biashara ina miaka 2, huyu jamaa ana kitu fulani, wewe una kibajaji chako, you are business owner, fungua kitu fulani, unaonekana kitu cha maana. Una vibanda vyako viwili vya nani, vya wale watu wanatengeneza sijui voucher zile gani, kisajili, kuwa na website yako. Hizo ni biti zote unazozitumia. Kwa hiyo inakusaidia wewe ukijipromote kwenda sehemu fulani, hata kwa sababu lazima usearch hivyo vitu vyote. Wana huyu jamaa, yeah, is good. Hata kama akizamia Marekani anatufaidisha sisi. Sio anazamia Marekani kwa ni mzigo, anakuja kuchukua nani? Kwanza huyu akifika hapa ataweza kuomba msaada, lakini huyu jamaa amefight hivi vyote. Huyu akibaki kule atakuwa na faida kwetu. Kwa kitu cha kwanza ni kuangalia kwamba kuwa na assets. Kingine kwamba ni aje, ni mudi anayekupa visa. Huo ni ukweli. Ukivuka pale ile ni visa, sababu hakuna sheria kwamba ukiwa na 1 2 3 unakupa visa. Hakuna hiyo sheria. Kwa akifika kwanza kupiga nyundo, lakini ni kwamba unaruhusiwa kuomba visa tena, hamna kukata rufaa. Na ukikata visa, ukiomba visa tena, kisha ndio ongeza hadi vigezo. Lakini kuna mtu ameshaongeza vigezo vile vile ile ile document akapewa, kuna mwingine akaongeza na vigezo akanyimwa. Kwa hiyo hakuna guarantee, lakini ni kwamba omba visa, lakini kwa kiasi kikubwa sana visa ya kutembea, unless otherwise umeshakosa visa. Kwa mfano kafiri akiomba visa kwenda Marekani hanyimwi, kwa sababu ameshakwenda Marekani na amesharudi, ameenda Uingereza, amerudi, sio threat. Na siku hizi wameondoka, ukishapata visa kwenda kutembea ukarudi, visa ikiisha uende kwenye interview tena, wewe unaomba visa, unapata passport, wanakugongia muhuri. Hiyo ni sheria ya Marekani. Kwa ndio maana tunashawishi watu, ukienda kule usije ukazamia hata siku moja. You still have so many chances. Unaweza ukarudi hapo ukagonga visa wala ufanyiwe interview na unapanda ndege tena unaondoka kwenda Marekani. Kwa hiyo usije ukazamia utaharibu profile lako. Kwa sababu mama yako baba yako atafariki, unashindwa kuja. Na hiyo hapo, whether you like or not, utapata depression for the rest of your life. Kwa hiyo visa ziko za aina nyingi. Kuna hiyo kutembea. Na unaweza kwenda kutembea, ukifika kule ukaomba another program. Haina maana kwamba ukishaenda kutembea basi ndio unafika unatembea, unafika siku unalala, unakula, unatulia. No, tafuta community colleges. Hamisha visa moja type kwenda visa nyingine, inaruhusiwa. Ukiwa kule kule Marekani, omba visa kwenda Canada, omba visa kwenda nchi nyingine. You can have chances za kwenda nchi nyinginezo. Ila sio unafika kule unatulia. Wengi mkishafika kule anavyozungumza ni kweli, watu wengi kitu cha kwanza ukiwaza ni ile location Miami. Instagram. Haya. Tuje kwa dada pale.
Haya, mimi nilikuwa na maswali hapa kadhaa. Tumeongelea sana kuhusiana na mambo ya education, labda tungegeuka na upande mwingine. Kuna vitu nilikuwa nimevifuatilia lakini vinakwama kwa sababu tuko Tanzania. Kitu cha kwanza ni kitu kinachoitwa H2B visa, ambazo zenyewe ni kazi ambazo zinakuwepo zinafanyika huko Marekani kwa wanafunzi ambao wanasoma huku nchi zingine ambazo ni tofauti na Marekani. Lakini huku Tanzania tunashindwa kupata hizo kazi kwa sababu kitu kimoja, eti hatuna agency. Sasa nikawa najiuliza huyo agency ni nani? Anahitajika awe vipi ili aweze kutusaidia kupata hizo kazi? Alafu kitu kingine ni hizi seasonal jobs au part time jobs ambazo zinakuwa zinatangazwaga ambao mtu yote anaweza akapata. Sasa tunashindwa kupata tena huku Tanzania kwa sababu hatuna, yani tuko eligible lakini hatupati huyo mtu ambaye kwa sababu ili sijui kutupeleka kwa sponsor ambaye atatupa hizo kazi, tunamuita agency. Alafu kitu kingine tena ambacho nataka nimalizie ni kuhusiana na samahani, internship and training J1 visa zile. Yaani hamjazungumzia pia, nilikuwa naomba mzungumzie na kwa hizo tunazipataje sisi kama Watanzania?
Haya, nianze na H1 H visa. Ambayo ni professional working visa ya Marekani. Kwanza ile pale inaangalia nyingi, kazi ya nyingi ni science and technology, engineering za namna ile pale. Unfortunately sijui ni kwa nini asilimia zaidi ya 90 wanachukua ni Wahindi na Wachina. Sijui ni kwa nini. Na Marekani kuna huo ugumu ule pale. Makampuni mengi yanayomilikiwa Marekani ya mateki, viongozi wao ni Wahindi. Kwa hiyo priority inaenda kule. Kwa hiyo ukienda kwa Tanzania na Muhindi ni kwamba ukiona Rafji sijui nani unapata hiyo kazi kwa urahisi. Ndio ukweli ule pale. Kwa kuna ile pale kwamba kazi nyingi za IT related wanachukua ni Wahindi au just overall Asia, kwa sababu tayari wameshika vile vitengo kwa asilimia kubwa.
Binafsi sifahamu kama ni agency inakuwaje, lakini nachofahamu kwamba baadhi ya kampuni kama iko na policy ya kutangaza ile kazi inatangaza, lakini ubaya ni kwamba kampuni nyingi hazipendi kuchukua ile pale kwa sababu inabidi zilipie gharama kubwa zenyewe katika ile process ile pale. Ila sasa kama unatafuta kazi, ni rahisi kutafuta kazi Canada kwa sababu kazi hata Marekani zipo. Ukienda kwenye Indeed mfano, tafuta, ukienda kwenye search, kuna kitu kimeandikwa what and where. Ukifungua Indeed ile ya Marekani au Indeed ya Canada, tafuta pale kwenye what pale unatafuta kitu gani, andika visa sponsorship. Maana yake zitakuja kazi ambazo zinatoa sponsorship ya visa for a person who is a foreigner outside of that particular country to go to work in Canada, to go to work in the US. Ila kutafuta kazi ya kawaida, sema hii kazi ni rahisi, una apply warehouse, hutopata. Lakini je, ile kazi imetangaza kwamba mwajiri ametangaza kwamba I'm open to hire a foreigner. Kwa hiyo ni kuondoa ile H1 ambayo ni very professional, lakini hata hizi seasonal jobs, iwe ni Australia, iwe ni Marekani, iwe ni Canada, lazima uandike pale kazi ambazo zina offer sponsorship. Kwa hiyo ukipata zile pale ndio unaweza kuapply. Kwa hiyo ndio kitu kia kwanza ni ile pale. Yes, kuna agents au kuna kampuni ambazo zinafanya zile pale, lakini wewe mwenyewe ukiamua kutafuta kazi lazima utafute zile pale. Utakuta pale zimeandikwa kusoma maelezo yote kwamba we will offer visa sponsorship. Inabidi uombe. Sasa kikubwa Watanzania wenzangu, CV hamjui kuandika. Unaanza date. Anza na name, date, marital status, tribe, number of kids. Vitu vya ajabu ajabu. Havihitajiki hivyo vitu vyote. Anakuja pale bachelor UDSM. UDSM ndio kitu gani? Hawajui UDSM ni nini? Labda ni jina la bomu. Andika University of Dar es Salaam. Haya, anakuja pale high school au anaandika A level. Dunia hawajui A level ni kitu gani? O level ni kitu gani? Kwanza wewe tayari una bachelor degree, una masters, unaweka sijui umesoma shule ya msingi Kichangachuru. Hicho ni kitu gani hicho? Hawahitaji hivyo vitu. Kwa hiyo lazima ujue jinsi ya kuandika CV katika level yao. Umeenda field, unasema field attachment. Wewe ni kunguni. Wanasema wanaita internship. Dr. Muhimbili akisoma akaenda na ile ndio field ndio intern. Na wewe unachokifanya ni intern ile ile ni internship. Volunteer, tumia lugha zao wenyewe. Usiweze kutumia lugha zako za huku za kupambana na CRDB. Tumia lugha za wenyewe. Kwa hiyo lazima mjifunze kutumia lugha ya kule, uweze kuandika CV au resume. Na ni peji moja, maximum peji mbili. Naomba kuandika peji tatu, peji nne. Ona kitu gani cha kuandika peji nne. Kikwete mwenyewe andika peji mbili. Wewe unaandika peji ngapi? Unaanza si class monitor standard 2E. Kwa kuna kitu kingine nilichokijua hapo. Sasa mimi kama mimi siwezi kusema mimi ni agent. Mimi naweza kusema ni facilitator. Ndio maana kampuni yangu ninachokifanya ni kwamba mtu sijaweza kufanya kazi ya kazi bado sijaifanya kwa sababu kazi ambayo sifanya kwa watu Canada. Mwezi tarehe 2 mwezi wa 8 mpaka tarehe 9 nitakuwa niko Canada. Kuna baadhi ya vitu kukamilisha kule, alafu ndio naweza kuchukua hela ya mtu kumsaidia kupata kazi Canada. Sijaweza kufanya kitu kama cha namna ile pale kwa upande wa Canada. Lakini yes, kazi zipo, lakini procedure zake ni complex, lakini mtu inabidi ana uvumilivu kujua kuandika CV na kujua kazi unatafuta ni kazi gani. Sana sana nyingi ni Canada na Australia na little bit of UK wameweza kufanya hizo more economic immigration kuliko ni Marekani. Economic immigration sio kubwa sana kama hizi nchi nyinginezo ambazo zina support zaidi katika mazingira haya.
Naomba niongezee hapo Mr.
Yes.
Kuna kile kitu kinaitwa summer camp. Yaani tunashindwa kwenda kwa ajili ya
Yeah, nakuja kujibu hilo hapo. Sasa ukifungua ubalozi wa Marekani Tanzania, ukifungua pale, sikumbuki kuna sehemu kwenye front page kuna sehemu moja imeandikwa nani hizo summer camp whatever jobs. Kuna makampuni zaidi ya 200 yako pale. Kuna procedure za kuomba, lakini kuna procedure watu wanaweza kuzifanya. Sasa ninachotaka kukifanya mimi kwa niaba ya mwakani nitawasiliana na makampuni, ili nijue sasa kampuni gani na wapi, kwa sababu makampuni mengi mizuri yapo, kwa sababu watu wengi wanakuja summer camp wanakuja ni Midwest, kwa sababu Midwest kuna mambo ya agriculture, kuna mambo mengi, halafu kuna activities nyingi sana. Kwa hiyo ile tofauti na New York, unajua kupeleka New York utaenda kuwa mvuta bangi huko, uweze kuharibia watoto wa watu. Kwa hiyo tutafanya taratibu wa namna hiyo hapo, nitajua na lakini kama vile vile unaweza hata kujifunza mwenyewe kwa kwenda kwenye ubalozi wa Marekani, kuna list ya zile kampuni, unaweza kuwa familia na zile procedure zake zinaendaje kwa ujumla wake.
Rudia kidogo mambo ya DV.
DV Lottery. Tuna dakika 9. Mkutano uishe hapa. Haya, kwa haraka haraka nafanya review ya vitu vitatu haraka haraka. Green Card Lottery ni bahati nasibu ya mtu kuwa mkazi wa kudumu. Haulipi hata senti wakati wa kufanya application wewe kama wewe. Ila kupiga picha unaweza kulipia au kumwambia mtu akufanyia application anaweza kukufanyia, hilo ni swala lingine. Lakini application ni free of charge kupitia government website.
Application inaanza mwezi wa 10 wiki ya kwanza mpaka mwezi wa 11 wiki ya kwanza. Actual dates zitatangazwa mwezi wa 9 katikati, inabidi uwe tayari. Elimu, uwe na elimu ya high school na kuendelea. Kama una elimu ya high school hakuna tatizo. Kama ukishinda kuna work experience ambayo inabidi uwe nayo uweze kuapply. Kikubwa ni kuapply kufuata.